Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Na imani utakuwa umeanza vizuri kabisa wiki yako, na ni wiki ya mwisho ndani ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Nami nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akaibariki wiki yako ya mwisho ndani ya mwezi huu wa 7, basi ikawe ni wiki yenye baraka, upate pesa kaa yote yani. Yani kama hata una madeni una nini, basi ukayamalize na ukawe ni mwenye nguvu na mwenye ari kuweza kutimiza yale majukumu yako na yale vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuzunguka katika maisha yako. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Bwana bwana, da, ndugu zangu wa Kulugo, watu wa Tabora, mmefanyaje Simba ise? Mbona kama mmemzingua hivi? Hatimaye imefikia wakati Simba yani kama hawezi tena kurudi Tabora, ameichukia Tabora. Ni kama vile ikitokea tena akapanga kufanya show Tabora, basi inabidi labda ikawe show fulani hivi classic ambayo itafanyika ndani ya club au itafanyikaje, au basi ni awe na mabodyguard karibu 20 anapokuja Tabora, kitendo ambacho kwa binadamu wa kawaida inakuwa ni ngumu. Da, inakuwaje si watu wa Tabora mmemfanyaje Simba? Kuna tukio ambalo lilitokea jana katika ile show ya Wasafi Festival pale mkoani Tabora. Kama ambavyo unafahamu, jana walikuwa pale mkoani Tabora pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na yamefanyika mengi kabisa, lakini da, kuna kitu ambacho kimetokea na kimeweza kumkwaza Simba. Ni baada ya shabiki kuweza kumwagia mchanga machoni, na ikafikia wakati mpaka haoni vizuri, shabiki amechefukwa, na sijui tu ni kitu gani ambacho kilimkera shabiki kutoka kwa Simba mpaka akafikia hatua ile, lakini kitendo ambacho baadhi ya watu wamekirana na kusema kwamba sio kizuri hata kidogo, kwa sababu hata kama basi msanii amekukwaza, amekukera, hajakupa kile ambacho unahitaji, huwezi kumwadhibu kiasi hicho. Ni bora basi labda umpe adhabu ya kutokuendelea kuwepo katika show yake, ujiondokee tu uende nyumbani ukalale, lakini kuliko kuweza kumpa adhabu ya kumwagia mchanga. Kuna zile zingine huwa unakuta watu wanafanya, wanamtupia makopo, bora hata saa nyingine makopo yanaweza hata yasimuumize kiasi hicho, kwa sababu makopo mengine hata hayafiki jukwaani, au wale wanapiga kelele wanasema ashuke ashuke, zinakuwa kidogo labda zinasaidia kuliko kwenda kumwathiri kiasi hicho kukumwagia mchanga. Inaweza kuwa umeenda sehemu mbaya kamwathiri macho yake na mwisho siku asiweze kuona tena, kitendo ambacho kitakuwa kimepoteza nguvu kazi ya taifa. Sasa kama ambavyo unafahamu, siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2019 rasmi Wasafi Festival ilianza, na walianzia pale Muleba mkoani Kagera nchini Tanzania hapa hapa, wakawa wameenda pale Muleba, wamefanya show kubwa kiukweli. Mapokezi ya Muleba yalikuwa ni zaidi ya historia kwa Diamond Platnumz, na hata niliona pia si Diamond peke yake, hata kwa upande wa Mbosso, mpaka Mbosso akasema isee, Muleba itabidi nifanye kitu mbali na Wasafi Festival, naendaye kitu yangu nyingine ambayo nitakuja kuifanya sehemu hii ili muweze kuenjoy zaidi ambavyo tumefanya katika kipindi hichi cha Wasafi Festival. So hivyo hivyo kwa Diamond Platnumz walimpokea kiasi kikubwa, alifanya show ilikuwa nzuri. Nakumbuka nilikuwa nikitazama baadhi ya video, yani namna ambavyo vibe kaa lote, yani watu wanamshangilia Simba, Simba kapiga kanyaga kanyaga, basi ikawa hatari. Sasa hata tuliona Tabora pia mwitikio ulivyokuwa, na kama ambavyo unafahamu hizi media wanakuwa na timu ya watu wengi, labda wengine walivyokuwa kule Muleba, kuna baadhi wengine ambao walitangulia Tabora. Kuna kijana anatangaza katika kipindi cha Block 89 Mtu Imara alikuwa Tabora. Nilikuwa naona baadhi ya video clip ambavyo walikuwa wakizungumzia ujio wa Wasafi Festival katika mkoa wao, wakisema wao wana hamu na wasanii wote, lakini Simba itakuwa ni hatari. Wengine wakasema wanampenda, wengine wakasema wanahitaji kwenda kuicheza kanyaga kanyaga kwa mara ya kwanza, wengine wakawa wanaitaka Inama, wengine wanaitaka The One. So kila mtu akawa ana hamu sana ya kumuona Simba na wasanii wengine ambao walikuwa katika msafara wa Wasafi Festival kwa 2019 kwa pale mkoani Tabora. Lakini sasa sijui ni nini kimetokea, na kuna taarifa zingine ambazo zinakuja kusema kwamba miongoni mwa mikoa ambayo Diamond hakubaliki kabisa ni Tabora, hawamkubali, hawampendi, na kuna baadhi ya watu ambao wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba ni kama angejua basi asije kurejea tena kufanya show Tabora, kwa sababu ni watu ambao yani hawamkubali hata kidogo. Lakini da, hii point ni kama vile mtu unaweza ukaidoubt, kwa sababu tuliangalia yale mapokezi, namna ambavyo wamempokea, ingawa walimpokea sio kama ambavyo walimpokea katika show zingine au ambavyo walimpokea Muleba, lakini sio kwamba watu ndio walikuwa hawapo kabisa katika mapokezi, walikuwepo na mapokezi kidogo yaliridhisha. Nakumbuka niliangalia hata interview ambayo alifanya na kituo kimoja cha kuna interview moja ambayo alifanya na online kabla ya yeye kupanda stejini, kwa sababu kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, mara nyingi anakuwa mtu wa mwisho kwenda kusepa na kijiji, yani ataacha watoto wa perform nini na nini. Unajua.
Watu wengi show kama zile wanaenda kwa mtu mzima, kwa mtu mkubwa. So kama akianza yeye, basi kuna baadhi ya watu hawatosikilizwa, hawatotazamwa katika performance yao. Kwa hiyo walianza wasanii wengine, mtu wa mwisho ambaye alikuwa anatakiwa kuwa alikuwa ni yeye mwenye Diamond Platnumz. Kwa hiyo akawa imefika ule muda wake wa yeye kupanda, na kabla hajapanda stejini kuna baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia. Kitu kikubwa ambacho alisema, anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafurahia kuona nyomi watu wanaitika kiasi hicho. Na nakumbuka kuna mtangazaji alimuuliza swali akamwambia, vipi kuhusiana na dream yako, uliwahi kuanza ipo siku utakuja kufanya show kama hizi, ujaze na wewe uwanja na iwe ni show yako ambayo unaimiliki? Sababu tunapozungumzia Wasafi Limited tunamzungumzia Diamond Platnumz, ndio? Kwa hiyo akanasema kwamba tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukipelekwa katika show kama vile msanii, kama ambavyo walivyo kina Ruby, kina Mbosso, yani wapo chini ya mtu mwingine ambaye ameandaa show. Akasema ni kweli nilitamani sana siku moja kuja kufanya kitu kama hichi na mimi niwe mfano wa kuigwa na watu wengine kwamba nimekuja kwenye show lakini ile show nimeiandaa mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni dream yake kubwa. Kwa hiyo hata kwa mkoa wa Tabora kuipeleka Wasafi Festival, na ukumbuke mwaka jana haikuenda. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwake na alifurahia sana kuwa pale. Na hata nakumbuka mchana alikuwa pale katika kile chuo cha Msoma Utalii, alizungumza na baadhi ya wanafunzi walioko pale, alizungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni ujio wake kwa mkoa wa Tabora, namna ambavyo watu wamempokea. Akawa na wasii vijana, akasema atawapa burudani to the forest, burudani fulani vya kutosha. Lakini sasa ukumbuke kwamba ametoka Muleba, ni siku moja amepumzika, bado ameenda mchana kwenye ile press conference au katika pale ambapo alienda kuzungumza, bado mchana ameenda kutembelea kile chuo cha Msoma Utalii, pia ametumia kuongea. Kwa hiyo sauti kuna muda mwingine inakwama, kwa hiyo sauti yake ni kama ilikuwa imekwama hivi. Hata alipokuwa akizungumza na yule mwandishi akamwambia kwamba sauti yangu si nzuri, kwa hiyo hapa ni mwendo wa kukanyaga kanyaga, nini nini, kanyaga kanyaga, kaka vile anani anaizungumzia kanyaga pale. Akasema kwamba kitafanyika kitu kikubwa sana, akasema mimi naenda kuamsha popo, yani masela wangu wafurahi wafanye nini. Kwa hiyo watu walijua show fulani ambayo itafuatia pale basi ingekuwa ni ile show ya vibe kalote, na ndicho ambacho alifanya Diamond Platnumz. Sasa sijui huyu ni haters au ni watu vile ambavyo tunaambiwa kwamba hawamkubali hata kidogo. Kwa hiyo walikurupuka baadhi ya watu, na kama mtu mmoja ambaye alilianzisha hilo akawa ameweza kumwekea mchanga na akawa amemwagia machoni. Na hii ni baada ya Diamond kuweza kuperform ule wimbo wa Rayvanny wa Timua Vumbi, na kama ambavyo unafahamu ni sehemu labda vumbi zilikuwepo pale. Kwa hiyo ilipofika ile timua vumbi timua, mtu akawa amepata ile fursa ya kuweza kutimua vumbi kweli kweli, mwingine akaenda mpaka akaweza kumwagia mchanga usoni, kitendo ambacho binafsi kwa upande wake kilimkwaza na kilimuumiza, kwa sababu alikizungumzia pia pale pale. Akawa amemuita yule bodyguard wake bwana Onesmo, akamuita na akasema inabidi yule mtu akamatwe, lakini kwa bahati mbaya yule mtu aliweza kutoroka pale ukumbini, akawa amekimbia. Na kitu ambacho alisema, akasema kwamba unatukimbia, lakini ukumbuke kwamba pale getini unapopita unaweza kukamatwa. Lakini mpaka dakika hii bado hatujapata taarifa rasmi kwamba yule mtu amekamatwa au la. Lakini kitu ambacho alifanyiwa Diamond Platnumz kwa mkoa wa Tabora kimekuwa ni hicho, wameweza kumwagia michanga kabisa usoni, kitendo ambacho si kizuri na kibinadamu kabisa, kinakuwa cha kuumiza. Ukitazama show ambazo amewahi kuzifanya Diamond Platnumz, hiyo ndio mara ya kwanza anakutana kitu kama hicho, watu kuweza kumwagia mchanga. Changamoto katika kazi anasema zipo, lakini hii changamoto kuweza kufanyiwa vile imemtokea for the first time, anaikutana nayo mkoani Tabora. So kwa wale baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimchukia na wanasema kwamba huwezi kupendwa na watu wote, hujawa pesa bwana, sehemu zote huwezi kukubalika kiasi hicho, kute labda ndo na yeye madhaifu yake yameonekana hapo, wakaamua kuweza kumwadhibu kwa namna hiyo. Lakini hicho ndicho ambacho kimefanyika kule mkoani Tabora. Kuna baadhi ya watu ambao kama vile wameweza kuweka kitu fulani hivi kuongeza, na wakasema kwamba unajua ifikie wakati pia hata waandaji wa show wao wanatoa fursa kwa msanii husika kwenda katika mkoa husika. Let's say unaenda mkoani Tabora, kuna wazao wa ule mkoa ambao ni wasanii na wanafanya vizuri pia katika game, na hata kama ni wasanii wa zamani, basi wape fursa ya wao kuweza kusikika ili uweze ukapata kama baraka fulani hivi za ule mkoa. Tunazungumzia labda hivyo mtu ameenda Tabora, si ndio? Kuna mtu kama Shishi Baby, Shilole, Shishi Trump, Shishi Bad Girl, angemchukua Shishi, na Diamond na Shishi ni watu ambao wana ukaribu, ni best yake, basi labda angemchukua Shishi akamlipa akamwambia basi tunaenda Tabora, tutaenda na wewe kwa sababu ni msanii mzawa, basi labda hata ile nidhamu ingepatikana au kukubalika kidogo kwa Diamond kungepatikana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba thamani ya msanii mzawa katika mkoa husika huwa inakuwepo pale ambapo mnaenda kufanya show. Hata kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanatamani kumuona mtu wao, wanatamani kuona mafanikio yake pale alipofika, wanakuja kwa ajili ya kusema kwamba fulani naye pia atakuwepo, unajua ni ndugu yetu yule, na undu ukabila huu sijui nini matabaka katika jamii hapo. Ni kweli nchi yetu hairuhusu, lakini kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya sehemu ukienda na mtu wao wanafeel kwamba ni kweli hii imetujali sisi, imetuthamini, sasa wamekuja na mtu fulani. Kwa hiyo pia kutokuwa na msanii mzawa mkoa husika inaweza kuwa pia imechangia, lakini wengine wanasema kama vile ukanda wa Tabora wanamkubali sana Alikiba tofauti na Diamond Platnumz, ndio maana walimfanyia kile kitu. Na kuna baadhi ya watu wanasema hata mwitikio wa mashabiki katika ile show haukuwa kama show ya Muleba, so inakuwa ngumu kuelewa inakuwaje, yani amewafanyaje, lakini mwisho siku ndo hivyo. Unaambiwa kwamba Changamoto katika kazi lazima ziwepo ili maisha yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo inaweza kuwa yeye ndio hiyo pia changamoto yake kwa mkoa wa Tabora. Next time wanakuja, next time wanaenda Mwanza Rock City, na itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu wa 7, na maanisha weekend hii. Kwa hiyo wacha tuone kwa Mwanza itakuwaje, lakini Diamond Platnumz amefanya show tofauti tofauti katika mkoa wa Mwanza. Hata mapokezi yake, mwitikio imekuwa ni mzuri sana, na miongoni mwa mikoa ambayo huwa anajivunia na anasema anatamani hata kama akiwa anafanya show baada ya wiki ni Mwanza, Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo amekuwa ameitaja. Kwa hiyo na imani Mwanza hatupata labda ghadhabu kama hii, na atakuwa Mwanza baada ya kutoka Uganda, kwa sababu ana show Uganda. So akitoka Uganda atakuja Mwanza. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza inabidi mumpokee kwa shanga kama lote, vibe kama lote. Ngoja tuone itakuwaje, lakini zile mambo za kumwagia na mchanga, sijui kumponda na misamaki yenu huko, inabidi kama mumstopishe hivi. Sasa kwa mkoa wa Mwanza wazawa wapo wengi, kuna Yankila Msodoki ambaye ni miongoni pia mwa watu ambao wapo katika ile list ya wasanii ambao wanatembea na Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019, lakini pia kama ataweza basi awapelekea Tafaridi Kubanda Fid Q na msanii mwingine ambaye anaimba tofauti na hao wa kurap aweze kuwapelekea Mwanza, ingawa Mwanza da kupata wasanii wanaoimba ni wachache. Mwanza wana wasanii wengi sana ambao wao wenyewe wana rap, kwa hiyo wataangalia labda ni namna gani, lakini point ya msanii mzawa imeweza kuchukuliwa kwa namna tofauti sana. So kama Wasafi wanatusikiliza, wanaweza pia kui-add na wakaiongeza katika vitu vyao, waangalie namna gani wanaweza kuifanya vizuri, basi show yao ikaweza kwenda vizuri. Hiyo ndio story ambayo mimi nilikuwa nimekuletea kwa Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wako ni kama swali, unadhani ni kweli Tabora haimkubali Diamond Platnumz hata kidogo, au ndio vile tu haters wanakuwepo kila unapoenda? Tuambie, dropisha comment yako kupitia hapo chini, alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.